Hapo ndipo ninapotaka niulize swali hili, ni nini haswa kinachoendelea akilini mwa kijana kama huyu wakati ambapo anaamka asubuhi, anachukua panga, anatoka, anakwenda kutekeleza uhalifu? Nini kinakuwa katika akili yake?
Unajua swala zima la ujengekaji wa ubongo kwa kijana ni, naomba niweke wazi hivi, brain development ilivyo ni kati ya mtoto na mtu mzima. Ukiangalia daraja la katikati ni kijana. Kwa kijana, mtoto mdogo anakuwa ubongo wake hajakuwa fully matured enough, na mtu mzima anakuwa ni very well grown mind brain. Katikati, daraja la katikati hapa ni la kijana. Kwa kijana huyu anakuwa na mwili wa kitoto, lakini anakuwa na zile hisia na ana matamanio makubwa kama wazazi wake walivyo. Kwa anakuwa na picha kichwani kwamba nifanikiwe kama fulani. Kwa anakuwa anatamani kufanya mambo makubwa, japokuwa uwezo wake wa reasoning, namna ya kupata kile kikubwa ambacho amekuwa kwa Bakhresa labda au kwa mzazi wake au kwa nini, hajui njia proper za kupita, kwa sababu ubongo development yake inakuwa haiko sawa sana. Ujengekaji wa ubongo unaanzia mara nyingi katika hizi connections za left, upande wa kushoto, upande wa kulia, upande wa nyuma kwenda mbele, na sehemu ambayo mara nyingi inakuwa ni ya mwisho kabisa katika kukua kwa ujengekaji wa ubongo ni sehemu ya frontal lobe, upande wa ubongo wa mbele ambao unahusika sana na masuala ya thinking. Sasa mtu mzima anakuwa full developed hii frontal lobe, kwa hiyo anakuwa na uwezo mzuri wa kufikiria vizuri sana, na pia ana uwezo mzuri wa kuchagua jambo sahihi akafanya, kwa sababu ubongo wake wa mbele ambao ni sehemu ya thinking brain iko very well developed. Kijana huyu sasa kama atakuwa hajafikia hatua hiyo, kwa sababu bado mtoto, lakini uwezo wake pia haujafikia kuimarika katika kufikiria, atatenda lolote lile.
Naam.
Yes, yeah. Katika atafanya jambo lolote, anaweza akafuata kundi la watu, akaambiwa tufanye hivi, akaenda, kwa sababu thinking yake haipo very complete, tofauti na mtu mzima.
Bila shaka. Juma Mathias yupo katika laini zetu za simu tukiwa tunaendelea na mjadala huu na angependa kuuliza swali lake. Juma Mathias, swali lako ni lipi?
Naam, nakupata vizuri kaka.
Naam.
Mimi nadhani nataka kumuuliza hapo mtaalamu azungumzia swala la vijana, lakini tumeshuhudia baadhi ya vijana ambao wakilelewa kwa mazingira ambayo sio mazuri, kwa ukatili, labda ameshuhudia labda wakati analelewa kwenye malezi yake, labda wazazi wanamfanyia ukatili, labda anashuhudia mauaji makubwa. Hii nadhani inaweza ikawa ni sababu ya kijana kuwa na roho mbaya, kwa sababu kijana nimsikia anazungumza kwamba yeye anaua watu, mwisho wa siku anaanza kujuta na nini. Sasa kitu ambayo inakuta ni roho mbaya mtu na siku labda alafu na vitu labda vinaweza kuvirisi kutoka kwa wazazi, kama labda mauaji anayo akashuhudia au malezi, au wakati yeye anazaliwa labda kuna vitu ambavyo mama yake labda alikuwa anafanyiwa mpaka mama yake labda akawa na chuki rohoni mpaka anamzaa.
Naam. Naam, asante.
Hii inaweza ikawa sababu ya kijana kukua na roho mbaya kiasi hicho.
Asante sana Juma Mathias kwa swali lako. Bwana Jiwa, umemsikia Juma Mathias anasema huenda ikawa labda malezi yamechangia ama ni vitu ambavyo vilifanyika katika familia yao kitambo. Je, hilo linaweza likachangia?
Hili lina uwezekano mkubwa na asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna direct connection kati ya, yani kuna direct impact ya wazazi kwa vijana wao. Kwanza kabla hata mimba haijatungwa, kabla mtoto hajazaliwa, akiwa ndani tu ya mwili wa mama, mama anachokula na hali ya misongo ya mawazo ya mama ina uhusiano moja kwa moja katika ujengekaji wa mtoto katika upande wake wa brain na thinking yake. You see, kwa mama kama anakula vibaya, mama akiwa very stressed, mama akiwa hana amani nyumbani kabla hata hajazaa, ina impact ya kwanza. Lakini ya pili, swala zima akishatoka huyo mtoto nje, kuna ile swala zima la consistency caregiving. Je, wazazi wanamjali mtoto huyu kwa kiwango gani? Wanakuwa naye kwa kiwango gani? Kuwa naye karibu. Lakini pia hata approach ya kumdiscipline anapokosea, njia zipi zinatumika kumjaji huyu mtoto kama hana thamani, kama laana.
Naam.
Yote haya mambo yote kwa ujumla tukiyaweka pamoja, kijana anaona kama nyumbani mimi sitakiwi, wacha nikasimame mwenyewe, nikafuate rafiki zangu wa nje ambao tunakubaliana, natumia njia yote ile ambayo inafaa au haifai, kwa sababu yafikiri vizuri, atatenda. Na kumbuka kabisa
Aende akajaribu kujisaidia, na katika hali kama hiyo wakati mwingine ndo anajipata amejiingiza katika tabu bila shaka na kutekeleza vitendo ambavyo havifai.
katika haya mambo ya ajabu ajabu.
Michael Mniko kutoka Musoma yupo katika laini zetu za simu, angependa kuchangia mjadala huu. Michael Mniko, unasemaje wewe kuhusu hali hii ya vijana kujiingiza katika magenge haya na kuanza kutekeleza vitendo vya uhalifu?
Asante sana kwa nafasi. Ndio nilikuwa nasema kwamba sababu wanazozitoa kwamba ukosefu wa ajira na maisha magumu, kwamba narejea kwamba hata nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza na Ujerumani pia wana tatizo hili la kukosa ajira, na wale kule pia wana upatikanaji mdogo mrahisi wa silaha, na mambo kama hayo, lakini hawajawahi ingia mtaani wafanye mambo kama hayo na kujitangaza kwamba aidha madawa wanayotumia, sijui vitu wanavyotumia ndio vinawapelekea. Kama wameshajua ni tatizo, kwa nini wanafanya hivi? Kuna namna moja au nyingine ya kuiconfront serikali na kuiomba iwasaidie, aidha kuunda vikundi vya kuomba fedha, kuomba misaada, namna moja au nyingine. Hao vijana wanauelewa, aidha kuna namna moja au nyingine kwamba kuna kitu kinawatuma, aidha wameelekezwa hivyo na taasisi fulani, au haya makundi yanayoungwa ya kidini haya ya sehemu mbalimbali kwamba fanyeni hivi kushirikiza, au vyama pinzani pia katika nchi zetu maskini vinapenda kuambia vijana maisha ni magumu, fanyeni hivi, au watu wengine walioko serikalini.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo kwa jambo hilo la kusema kwamba ni maisha magumu, hapana, sababu hii kote kuna maisha mazuri.
Naam.
Huko Tanzania sisi kuna maisha pia yanatatiza na hatuwezi kufanyia, maana tunajua serikali ipo.
Ni kweli. Kila mahali unapata kwamba maisha ni magumu. Asante sana Michael Mniko kutoka Musoma, anasema kila mahali maisha yanakuwa magumu. Tunaye msikilizaji wetu mwingine Hassan Omari ambaye yuko katika line zetu za simu. Hassan Omari, na wewe unachangia ukisema vipi? Hassan Omari, na wewe unazungumziaje tabia hii ya vijana kujiingiza katika makundi ya uhalifu? Haya, Hassan Omari inaonekana bado hajawa tayari, lakini Bwana Hassan Jiwa, umesikia tu maoni ya mwenzetu Michael Mniko hapo awali akisema kwamba mtu akitaja umaskini itakuwa ni mwongo, kwa sababu tunaishi katika nchi ambazo umaskini umekithiri, lakini watu tu wanakuwa na tabia zao wenyewe na wakati mwingine pia kutumiwa na makundi labda ya kisiasa. Je, hilo lina ukweli wowote?
Kwa sababu tukumbuke swala zima la makundi ya siasa, makundi ya vikundi mbalimbali vya kijamii vinatumia sana nafasi ya vijana kupeleka mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu vijana thinking yake haipo complete. Anapenda kufanya makubwa, lakini bado hajakuwa hajakamilika vizuri sana. Na kama kijana atapewa fear yoyote ile au atapewa jambo la hasira, huwa anaweza akatenda bila thinking, kwa sababu mara nyingi tunasema hasira au hamaki ni emotional brain.
Mm-hmm.
Source yake ni part ya ubongo wa kihisia. Kwa hiyo atatenda kwa mujibu wa alichokipokea, sio kwa sababu anavyofikiria. Na kijana huyu atatenda lolote kwa mtu yoyote ili aweze kutekeleza ili jambo ambalo limepangwa.
Naam.
Lakini naomba niseme pia jambo lingine la msingi hapa ambalo muhimu kufahamiana, vijana tunakulaje?
Aha. Naam.
Kwa sababu swala zima la how we eat, tunakula vyakula ambavyo havitujengi vizuri katika afya yetu ya akili.
Kando na vyakula, sasa tuseme kitu gani kifanywe kwa sekunde 30 tu ili hali hii iwe nzuri?
Yes.
Kitu gani kifanywe?
Na mimi nadhani swala zima hili ni jambo kubwa, na tunatakiwa tu kampeni ziendelee kuwepo za kielimu zaidi, elimu rika, na pia sisi kama watu wa saikolojia, vipindi ambavyo vinatakiwa viendelee sana, tupate platform za kuzungumza mara kwa mara, hata kama mtu kuweka channel YouTube au katika hizi, yes, ili elimu ifike kwa watu wengi zaidi.
Mm-hmm. Bila shaka.
Kumbuka jamii inataka msaada wetu na ni muhimu tukasema zaidi.
Asante sana.
Asante.
Asante sana mwanasaikolojia Hassan Jiwa, tukisema naye kutoka studio zetu jijini Dar es Salaam. Tumekuwa tukizungumzia makundi ya vijana ambayo yamekuwa akihangaisha wakazi wa mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo ya